Ayami hedhi ikitoka kwenye masiku ya hedhi.
Hedhi ikitoka kwenye masiku ya hedhi. Waqala Daudu, na amesema
Waqala Daudu, na amesema
Alimamu Abu Daud, Alimamu Daud Adh-Dhahiri wa Abu Yusuf, na Abu Yusuf, inna sufrata wal kudrata, hakika ya njano inaelekea kwenye upe na brown inaelekea kwenye weupe, damu ya namna hiyo la takunu haidhatan, hiyo siyo hedhi, illa bi athari dami, isipokuwa kama itatoka na athari na chembechembe za damu, hapo tutasema hiyo ni hedhi.
Alimamu Abu Daud, Alimamu Daud Adh-Dhahiri wa na Abu Yusuf, inna sufrata walqudrata, hakika ya njano inaelekea kwenye nyeupe na brown inaelekea kwenye weupe, damu ya namna hiyo la takunu haidhatan, hiyo sio hedhi, illa biathari dami, isipokuwa kama itatoka na athari na chembechembe za damu, hapo tutasema hiyo ni hedhi.
Ndivyo walivyokwenda
Ndivyo walivyokwenda
Daudu Dhahiri na Abu Yusuf, mwanafunzi wa Imamu Abi Hanifa.
Daud Dhahiri na Abu Yusuf mwanafunzi wa Imamu Abi Hanifa.
Baada ya kueleza hedhi, sasa wanifasu huwa damu alkhariju aqiba alwiladati.
Baada ya kueleza hedhi sasa, wanifasu huwa damu alkhariju aqiba alwiladati, nifas ni damu inayotoka
Nifas ni damu inayotoka baada ya kuzaa.
baada ya kuzaa.
Mwanamke baada ya kuzaa anatokwa na damu,
Baada ya kuzaa anatokwa na damu,
hiyo ndiyo damu ya nifas ambao wanazuoni wote wa sheria wameafikiana na kuitambua damu hiyo.
hiyo ndiyo damu ya nifas ambao wanazuoni wote wa sheria wameafikiana kuitambua damu hiyo.
Walistihadhatu, na damu kithiri au damu ya ugonjwa, huwa damu alkhariju fi ghairi ayami alhaidhi wan nifasi, ni damu inayotoka
Walistihadhatu, na damu au damu ya ugonjwa, damu alkhariju fi ghairi ayami alhaidhi wan nifasi, ni damu inayotoka
si yale masiku kwenye masiku ya hedhi wala si kwenye masiku ya nifasi.
si yale masiku ya hedhi wala si kwenye masiku ya nifasi.
Na hii ni damu ya ugonjwa ambayo mwanamke anashauriwa na kutakiwa na Uislamu aende kwa madaktari wanaohusiana wa wanawake, maspecialisti wa wanawake, kwenda kueleza tatizo hilo ili apatiwe matibabu.
Na hii ni damu ya ugonjwa ambayo mwanamke anashauriwa na Uislamu aende kwa madaktari wanaohusiana wa wanawake, wa wanawake, kwenda kueleza tatizo hilo ili apatiwe matibabu.
Ikhtalafa alulama fi wujubi ghusli almustahadha likulli salatin, wanazuoni wametofautiana katika kumwajibisha, yani fi wujubi ghusli almustahadha, katika uwajibu wa kuoga mwanamke mwenye damu ya ugonjwa, sio ya hedhi wala nifasi, awe anaoga likulli salati, kila sala inapofika aoge ndio akaswali.
Ikhtalafa alulama fi wujubi ghusl almustahadha likulli salat, wanazuoni wametofautiana katika kumwajibisha, yani fi wujubi ghusl almustahadha, katika uwajibu wa kuoga mwanamke mwenye damu ya ugonjwa, sio ya hedhi wala nifasi, awe anaoga likulli salati, kila sala inapofika aoge ndio akaswali.
Hili wamehtalifiana.
Hili wamekhtalifiana.
Fadhahaba jumhuru ulamai, jamhuri ya wanazuoni wamekwenda, wa minhum al-a'immatu al-arba'a,
Fadhahaba jumhuru ulamai, jamhuri ya wanazuoni wamekwenda, minhum al-a'immatu al-arba'a,
miongoni mwao ni maimamu hao wanne wa ahli sunna wal jamaa, Abu Hanifata wa Malikun wa Shafi'i wa Ahmadu.
ni maimamu hao wanne wa sunna wal jamaa, Abu Hanifata wa Malik wa Shafi'i wa Ahmad.
Hao ila annahu la yajibu, kwamba si wajibu kuoga ili akaswali katika kila swala.
Hao ila annahu la yajibu, kwamba si wajibu kuoga ili akaswali katika kila swala.
Wa dhahaba ba'dhum ila wujubi al-ghusli, wengine wakasema na kwenda na kutufahamisha kwamba ni wajibu aoge kila sala inapohudhuria, aoge mwenye damu kithiri, ala almustahadhati, kwa aliye na damu kithiri, likulli salatin, ataoga kwa kila sala.
Wadhahaba ba'dhum ila wujubi al-ghusl, wengine wakasema kwenda na wajibu aoge kila sala inapohudhuria, aoge mwenye damu ala almustahadhati, kwa aliye na damu kithiri, likulli salatin, ataoga kwa kila sala.
Wal awwalu, na ile kauli ya kwanza ya kusema si wajibu kuoga, arjahu, ndio kauli rajih, yenye ndio kauli arjah, ndio kauli yenye nguvu sana na ndiyo inayotekelezwa.
Wal awwalu, na ile kauli ya kwanza kusema si wajibu kuoga, arjahu, ndio kauli rajih, kauli arjah, ndio kauli yenye nguvu sana na ndiyo inayotekelezwa.
Faqad qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, amesema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wal ghuslu likulli salatin, kuoga kwa kila sala kwa mwanamke mwenye damu kithiri, mustahabun, hilo ni sunna, laisa biwajibin, anasema si wajibu.
Faqad qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, amesema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wal ghuslu likulli salatin, kuoga kila sala kwa mwanamke mwenye damu kithiri, mustahabun, hilo ni sunna, laisa biwajibin, si wajibu.
Inda al-a'immati al-arba'ati, hilo kwa imamu wanne.
Inda al-a'immati al-arba'ati, hilo kwa imamu wanne.
Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anawajua maimamu wanne.
Taymiyyah anawajua maimamu wanne.
Sasa wewe unamkubali Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alafu unakuja kutuwekea block kwamba
Sasa wewe unamkubali Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alafu unakuja kutuwekea block kwamba
sisi tu hatukuachiwa kina Imam Shafi bwana, sisi tumeachiwa aya na hadithi.
sisi hatukuachiwa kina Imam Shafi, tumeachiwa aya na hadithi.
Aya na hadithi kwa uelewa wa nani?
Aya na hadithi kwa uelewa wa nani?
Tizama Sheikhul Islam anawakubali hawa maimamu wanne na kuwatambua.
Tizama Sheikhul Islam anawakubali hawa maimamu wanne na kuwatambua.
Haya, wa ghairuhum, na wanazuoni wengine, hivyo ndivyo walivyokwenda kwamba si wajibu kuoga kwa huyu mwenye damu kithiri, bali alwajibu alaiha, bali kilichowajibu kwa mwenye damu kithiri, antatawaddaa li kulli salatin min as-salawati al-khams, analazimika atawadhe kila sala inapofika sala katika hizo sala tano atawadhe.
Ghairuhum, na wanazuoni wengine, hivyo ndivyo walivyokwenda kwamba si wajibu kuoga kwa huyu mwenye damu, bali wajibu alaiha, bali kilichowajibu kwa mwenye damu kithiri, anatawaddaa li kulli salatin min as-salawati al-khams, analazimika atawadhe kila sala inapofika sala katika hizo sala tano atawadhe.
Hili inda aljumhuri, Sheikhul Islam anasema jamhuri ndivyo walivyokwenda hivyo na kutufahamisha hivyo.
Hili inda aljumhuri, Sheikhul Islam anasema jamhuri ndivyo walivyokwenda hivyo na kutufahamisha hivyo.
Wa aqallu alhaidhi yawmun wa laylatun, uchache wa hedhi ni inaweza kutoka kwa usiku na mchana tu basi, ikawa au mchana na usiku hedhi imekata na ameshataharika.
Wa aqallu alhaidh yawmun wa laylatun, uchache wa hedhi ni inaweza kutoka kwa usiku na mchana au mchana na usiku hedhi imekata na ameshataharika.
Wa aktharuhu, wingi wake wa hedhi, 15 yawman, ni siku 15.
Wa aktharuhu, wingi wake wa hedhi 10 yawman, 15.
Hiyo ndio wingi.
Hiyo ndio wingi.
Ikhtalafa alulama fi akthari ayami alhaidhi, wametofautiana wanaozuoni katika kuzingatia wingi wa masiku ya hedhi, wa aqalliha, na uchache wake, wa aqalli ayami at-tuhri, na wametofautiana pia yale uchache wa masiku anokuwa katika utahara.
Ikhtalafa alulama fi akthari ayami alhaidh, wametofautiana wanaozuoni katika kuzingatia wingi wa masiku ya hedhi, wa aqaliha, na uchache wake, wa aqali ayami na wametofautiana pia yale uchache wa masiku anaokuwa katika utahara.
Faruya an Malik anna akthara ayami alhaidhi 15 yawman,
Faruya an Malik anna akthara ayami alhaidh 15 yawman,
Faruya an Malik, imepokelewa kutoka kwa alimamu Malik rahimahullah, anna akthara ayami alhaidh, kwamba masiku mengi ya kuwa mwanamke yuko anatokwa na damu ya hedhi ni siku 15.
Faruya an Malik, imepokelewa kutoka kwa Imamu Malik rahimahullah, akthara ayami alhaidh, kwamba masiku mengi ya kuwa mwanamke yuko anatokwa na damu ya hedhi ni siku 15.
Wabihi, na kwa kauli hii ya kuzingatia kwamba siku 15 zinakubalika kuwa ni damu ikatoka kwenye siku hizo ni hedhi.
Wabihi, na kwa kauli hii ya kuzingatia kwamba siku 15 zinakubalika kuwa ni damu ikatoka kwenye siku hizo ni hedhi.
Qala Shafi'i, amesema pia vile vile Imamu Shafi'i.
Qala Shafi'i, amesema pia vile vile Imamu Shafi'i.
Waqala Abu Hanifa, ama al-Imamu Abi Hanifa yeye amesema aktharuhu
Waqala Abu Hanifa, Imamu Abi Hanifa yeye amesema aktharuhu 10 ayyam, wingi wa hedhi ni siku 10, sio siku 15.
10 ayamin, wingi wa hedhi ni siku 10, sio siku 15. Hivi ndivyo alivyoelewa Imamu Abi Hanifa na kutufahamisha.
Hivi ndivyo alivyoelewa Imamu Abi Hanifa na kutufahamisha.
Wa amma aqallu ayami alhaidhi, ama uchache wa masiku ya hedhi, fala hadda laha inda Malik, ile halina mpaka.
Wa ama aqallu ayami alhaidh, ama uchache wa masiku ya hedhi, fala hadda laha inda Malik, ile halina mpaka.
Bal qad takunu
Qad takunu
ad-duf'atu alwahidatu, inaweza
ad-duf'a alwahidatu, inaweza
ikatoka mtoko mmoja tu hivi, indahu kwake imamu,
katoka mtoko mmoja tu hivi, indahu kwake imamu
indahu haidhan, hiyo kwake ni hedhi.
indahu haidhan, hiyo kwake ni hedhi.
Waqala Shafi'i, na Imamu Shafi'i anasema aqalluhu yawmun wa laylatun, uchache wa kutokwa na hedhi ni usiku,
Waqala Shafi'i, na Imamu Shafi'i anasema aqalluhu yawmun wa laylatun, uchache wa kutokwa na hedhi ni usiku,
mchana na usiku.
mchana na usiku.
Waqala Abu Hanifata aqalluhu thalathatu ayamin, uchache wa hedhi amesema Imamu Abi Hanifa ni siku 3, wingi wake kwa madhhabi al-Hanafia ni siku 10.
Waqala Abu Hanifata aqalluhu thalathatu ayamin, uchache wa hedhi amesema Imamu Abi Hanifa ni siku 3, wingi wake kwa madhhabu al-Hanafia ni siku 10.
Tunatoa maelezo kwamba madhhab hii imamu huyu kafahamu hivi, huyu kafahamu, ili
Tunatoa maelezo kwamba madhhabu hii imamu huyu kafahamu hivi, kafahamu, ili
kusitokee migongano.
kusitokee migongano.
Mara nyingi tunashindwa kudili na ikhtilafu.
Mara nyingi tunashindwa kudili na ikhtilafu.
Sasa watu wa kawaida wanashindwa kuelewa pale tunapokuwa walimu tunatofautiana, huyu ana msimamo huu na msimamo huu.
Sasa watu wa kawaida wanashindwa kuelewa pale tunapokuwa walimu tunatofautiana, huyu msimamo huu.
Sasa tunajaribu kuyaeleza haya kwa upana, angalau si upana hivyo, kwa muhtasari, lakini.
Sasa tunajaribu kuyaeleza haya kwa upana, angalau si upana hivyo, kwa muhtasari.